Kwa majina naitwa Hosea Uma, Chairman Embakasi North Residents Association. Leo tumekuja kwa public participation ya county inaitwa Lands Developers Regularization Act. Hii bill inaenda bunge na MCAs wetu wanajua kwa sababu ni bill imekuwa generated na county assembly. Na it is very tricky kwa sababu watu wengi hawajui hii bill inahusu nini. Hii bill inamaanisha ati manyumba zote Nairobi zitakuwa approved afresh. Kama ulikuwa umejenga 1970 ama 60, hizi nyumba zinaenda kujengwa afresh, zinaenda kuwa approved afresh. Na kama zitakuwa approved afresh, ni kumaanisha kuna cost ya kuapprove hizi vitu. Kuna manyumba zitabomolewa. Sasa concern zetu kama residents ni kwamba hizi nyumba mingi za nyumba za Eastlands hazikufanya hizo regularization, ni nyumba zenye zilijengwa tu. Kwa hivyo utapata hizi nyumba zikianza kufanyiwa approval, ati iangaliwe barua ya architecture, structural engineer, surveyor akuje, public health, transport, watu wa Nairobi wanaenda kuumia mbaya sana. So we want to rally the MCAs. MCAs wetu, mumesoma hii bill, mumejua regularization inamaanisha nini. Is it practicable? Is it workable? Tuta approve hizi nyumba. Structure zetu si kama za Hurlingham, zingine ni za mabati. Unakuja unahitajika uwe na architecture. Una approve nyumba ya mabati, unaita architecture na structural engineer. It is not workable. So MCAs, hii bill inarudi kwenyu kwa sababu imetoka kwa public participation. Msitupitishie bill kimandazi mandazi kwa sababu kuna shida mnaenda kuleta hapa mbele. Mkipitisha bill kimandazi mandazi, hapa mbele kutakuwa na shida.